Sasa hivi ni kuhusiana na mbio za ubingwa kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Simba ameendelea kuweza kutamba na kusema kwamba ataendelea kuweza kutoa taji hilo mara nyingi mfululizo, huku Yanga wakiwa wanasubiri. Sasa malengo ya Yanga kwa msimu huu ni kuweza kutoa ubingwa huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini kama mambo yanaonekana kwanza kuendea kombo hivi sasa, limetolewa hili ni angalizo au tuliiteje, kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa, na ujumbe huu umeelekezwa moja kwa moja kwenda kwa klabu ya soka ya Yanga, licha ya kwamba Yanga wamewapa moyo wa mashabiki wao, wapenzi pamoja na wanachama wa klabu hiyo, na kusema kwamba timu itarudi kama kawaida na mambo yataenda vizuri na lengo lao la kuweza kutoa ubingwa bado liko pale pale, pamoja na kuwa kuna comments nyingi sana au maoni ni mengi sana huko mtaani kuhusiana na Yanga, na wengi wanasema kwamba sidhani kama watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu kwa jinsi ambavyo mwenendo wa klabu hiyo umekuwa. Ni maoni ya watu, si mimi, watu jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumza kuhusiana na chama hilo la Jangwani. Sasa takufahamisha lile angalizo ambalo limeweza kuweza kutolewa na mwenendo wa Yanga ukizingatia kwa hivi sasa kwa kipindi hiki katika baadhi ya michezo ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza ya ligi kuu, imesalia sasa michezo 10 kabla ya kuweza kukamilisha msimu huu, na kwenye michezo hiyo 10 ukitoa idadi ya michezo ambayo wameicheza Yanga, wako mbele zaidi ya watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba ambao wenyewe bado wamecheza hadi mpaka sasa hivi wameshakwisha kucheza michezo 20 hivi kwenye ligi kuu. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na nikukumbushe kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kuweza kufahamu au tuweze kujua kipi ambacho kinaendelea, yapi ambayo imeendelea kuweza kuchukua nafasi. Yanga wapo katika nafasi ya kwanza, wanaongoza ligi licha ya kwamba wameshindwa kupata matokeo ya alama 3 kwenye mchezo wao uliopita na kufanya kupunguza gap sasa kati yao na Simba Sports Club ambao wenyewe wana michezo mingine mkononi kwa maana ya viporo ambavyo wako navyo, na viporo hivi ndivyo ambavyo vinawapa jeuri Simba, na wengine wanasema kwamba kiporo huenda kikachacha. Beki wakati wa Simba Pascal Sigiwawa amesema kuwa na ametoa kauli ni kama ya angalizo kwa wapinzani wao Yanga katika ligi kuu, na anasema kwamba wasisahau kwa kujua Simba haina mpango na ubingwa kutokana na ushirikiano wao katika ligi ya mabingwa, katika ushiriki wao katika ligi ya mabingwa, hivyo wasije wakajisahaulisha wakafikiri kwamba mpango basi hawana tena. Ameweka wazi wao na kusema kuwa kitendo cha wao kuwa busy na mashindano ya kimataifa isiwe sababu ya wapinzani wao wakiwemo Yanga kuona urahisi kwa kuanza au kwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, kwani hata wao bado wana malengo na kombe hilo, kwamba kama wanafikiria Simba kwa sababu ratiba zao ziko busy au wako tight, wanafikiri basi itakuwa ni rahisi. Anasema unajua, hii ni michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ni vigumu, ni ngumu sana, ni migumu sana, lakini kadri tunavyopiga hatua ndivyo matarajio na malengo yetu yanazidi kuwa makubwa. Nadhani kuwa busy huku kusiwe sababu ya wengine kusahau kuwa bado kuna michezo ya ligi, kwa sababu licha ya kushiriki ligi ya mabingwa bado tunahitaji kushinda ubingwa wa ndani wa ligi, hivyo haiwezi kuwa jambo rahisi. Hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Sigi Pasco Wawa kuhusiana na ushiriki wao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, licha ya kwamba wapo katika mashindano ya kimataifa na wamefanikiwa Simba kuweza kutinga katika hatua ya robo finali, na tunaendelea kuweza kuwaombea waende zaidi ya hapo ambapo wameweza kuweza kupafikia, na pongezi kwa sababu wamemaliza ama michezo ya hatua ya makundi. Simba walifanikiwa kuweza kuongoza kundi lao. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa, hatujawahi kuweza kufanya hivyo Kwenye mashindano haya ya kimataifa timu yoyote kutokea Tanzania hatujawahi kabisa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba wametengeneza hiyo rekodi nyingine tena, na huenda tutarajie kuweza kuiona ikitinga katika hatua ya nusu fainali. Na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka nje ya Tanzania wamekuwa wanasema kwamba Simba inahitaji misimu michache sana, na baada ya hapo itatisha na kufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe hilo la CAF kama wataendelea na mwenendo ambao wako nao kwa hivi sasa. Wanahitaji misimu michache tu au wanahitaji muda kidogo tu na watafanikiwa kuweza kunyanyua ndoo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni angalizo ambalo limeweza kuweza kutolewa na Simba tayari wameshakwisha kuweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuendelea na ratiba ya michezo mingine ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, pia ikiwemo michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup, naizungumzia FA, ambako pia Simba bado wapo katika mashindano hayo. Kwa hiyo mambo bado ni mengi na vitu vinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo pia watu wanaweza wakatamba. Mwisho wa siku tunataka tuone msimu utakapokuwa umemalizika utamalizikaje, nani atakuwa amefanikiwa kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu sasa hivi kila mmoja atazungumza la kwake, kila mmoja atajipa asilimia za kuweza kutoa ubingwa na kila mmoja atawaaminisha mashabiki na wanachama wapenzi wa timu, ili mradi tu watu wawe na imani na timu. Hicho ndicho ambacho nafikiri Simba anajaribu kuweza kukitengeneza kwa hivi sasa, na tutoe big up sana, tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa. Simba wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga wakiwa bado wanaongoza kwenye msimamo huo wa ligi na alama zao 51 walizozikusanya katika michezo 24 sasa ambao wameicheza. Imesalia michezo kama 10 hivi nafikiri, ndio ligi itakuwa imemalizika baada ya michezo hiyo kuweza kutamatika. Big up sana kwa Agrey Kitosi, big up sana kwake. Agrey Kitosi ameandika ujumbe mrefu sana. Hii inaweza ikawa story, lakini amejaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la viongozi wa Yanga. Anasema kwamba watambue kwamba hiyo ni timu kubwa kuliko wanavyoichukulia, hasa pale inapofikia swala la ujenzi wa kikosi cha ushindani. Anasema wasiweke maslahi binafsi na kuleta wachezaji wa kiwango cha kawaida sana, kwani umma wa Tanzania sio siri, hata serikali wanajua Yanga ndiyo timu pendwa ya wananchi, hivyo kutokufanya vizuri wengi tunaumia. Tukumbuke kuwa hata hao wafadhili pia itafika muda wataweza kuamua kujitoa. Ndicho ambacho amekiandika Agrey Kitosi. Ujumbe wake ni mrefu sana, kama ambavyo nimesema, unaweza ukaifanya story kabisa kwa kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.